TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Wiki hii katika Yanga TV tutaangazia kikosi cha Yanga Sports Club mara baada ya kucheza mchezo wake wa kwanza wa michuano ya klabu bingwa Afrika dhidi ya Zalan FC ya Sudan Kusini na mchezo wake wa raundi ya 4 ya mzunguko wa ligi kuu ya NBC. Kisha tutatazama utiaji wa saini ya mikataba miwili kati ya uongozi wa timu ya Yanga Sports Club na uongozi wa GSM. Timu ya Yanga Sports Club ilishuka dimbani Benjamin Mkapa katika mchezo wa kwanza wa michuano ya klabu bingwa Afrika ikiwa kama mgeni katika mchezo huo, ikacheza na Zalan FC kutoka nchini Sudani ya Kusini na kufanikiwa kuwalaza Zalan mabao 4-0, mabao yaliyofungwa na Faisal Salum pamoja na Fiston Mayele ambaye yeye alizama wavuni mara tatu na kuwahakikishia wananchi ushindi wa kishindo. Hebu tujikumbushe namna magoli hayo yalivyofungwa.
Nanda Tanzania Bara, kabumbu tayari imeshaanza. Amani iwe kwako mtazamaji wa matangazo haya popote pale ulipo. Zalan dhidi ya Yanga moja kwa moja kutoka Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ikiwa ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, CAF Champions League 2022-2023. Mimi ni Gharibu Mzinga Kilo Fenest ninayekupa simulizi mtanange huu kwa dakika zilizosalia katika eneo la hatari. Dennis Nkane naitenga iminwa ndani kule na Kibwana Shomari, lakini inashindikana. Haya, amekaa imara tena. Haya, katika eneo la hatari Dennis Nkane, Dennis anaiweka ndani kule, Mayele! Kampeni ya kuwapiga kama ngoma imeanza kwenye kipindi cha kwanza, kwenye kipindi cha pili, kwenye dakika ya kwanza mashabiki wanafurahi kweli kweli. Sasa Mkilosubi kutoka Geita wamefurahia kweli kweli, safari yao haikuwa ya bure bure. Mashabiki wanachinja, wanakata. Yule yule Mayele mkombozi ambaye huwa anawakomboa mara zote ndiye ambaye anaonyesha uhodari wake katika kikosi cha wananchi katika mchezo huu. Majok Majok anashangaa, kampeni ilikuwa nzuri katika kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili ameanza tu, mambo yamekuwa tofauti. Goli ambalo pengine litapeleka hali ya kujiamini kwa kiwango kikubwa sana kwa Yanga. Nini ambacho kinakwenda kutokea? Zalan wana nafasi ya kusawazisha, Yanga wana nafasi ya kuongeza bao jingine. Dennis Nkane akichukua nafasi ya Dickson Ambundo. Yannick Bangala, Kibwana Shomari, Faisal Salum Abdallah, Khalid Aucho ameutenga mpira mrefu mbele kule, unajibiwa kwa kichwa na Peter Manuel. Baki Chiaro wanakataliwa sasa, umiliki bado kwa Yanga. Takupita Faisal Salum, Feitoto, Faisal katika nafasi, Dennis Nkane, Nkane Dennis tayari kibendera kipo juu, offside. Dennis Nkane msimu wake wa pili huu kucheza mashindano ya CAF. Msimu wa kwanza ulikuwa mwaka 2021-22 akiwa na Biashara United. Huu ni msimu wake wa pili, na yeye tayari walau ana uzoefu wa kutosha, na hili ndo bao Dennis Nkane ametengeneza asisti nzuri kweli kweli. Alipokea ya kwanza na ya pili, Fiston Mayele akaweka mpira katika net na kuwafanya Yanga kuwa mbele bao 1-0 wakiwa ugenini. Ishautenga mpira mrefu, Fiston Kalala Mayele, Mayele Fiston Kalala atafanya nini na mpira? Fiston Mayele na usete Faisal Salum katika nafasi, Feitoto! Kampeni ya kuwapiga kama ngoma inaendelea tena Benjamin Mkapa. Mara hii ni Zanzibar Finest, Faisal Salum. Feitoto anawaambia hawatoki Zalan hapa, hawawezi kutoka Zalan hapa. Zalan wamepitia mlango usiojulikana mara hii, wamepitia mlango usiojulikana, wamepotea njia. Kumekucha Benjamin Mkapa, wananchi wanahanikiza kwa nguvu zote. Ni Fiston Mayele, mshambuliaji hatari, alitengeneza nafasi kwa Faisal Salum, akasogea akatengeneza mazingira, alafu akaipasia net.
Anaandika bao la pili kwa wananchi. Safari ya matumaini ya wana Jangwani, ya wananchi Young Africans imeanza kuwa yenye kunyoka. Zile kona kona tena za macho macho kwa Zalan hazipo mara hii. Ni Fei Toto anawaambia hawatoki, hawatoki hapa. Raisi na makamu wa rais wa Young Africans Juma Shaban Aucho, Bigirimana Gael, Fei Toto, Faisal aiacha moja kwa Gael Bigirimana, anakataliwa tena, bado Fiston Mayele ameitenga pembeni kwa Jezi Moloko, Moloko Jezi Ducapel analazimisha, anaingia ndani kule, mwamuzi anasema hakuna foul, bado hatari katika lango la Zalan. Bigirimana Gael, Fei Toto! Zalan wameingia choo cha nini? Zalan wameingia choo cha nini vile? Ni Fiston Mayele, kampeni yake na Faisal Salum Fei Toto. Ishara hii kwako, kwako mwananchi, kwako Mtanzania, hapana shaka umeelewa. Fiston Mayele anaandika bao la pili. Tazama mpango ulivyotengenezwa, hii ya kwanza, lakini Jezi Ducapel Moloko akanyanyuka akaitenga tena, Fei Toto akauweka akauchetua kidogo hivi, Fiston Mayele, fantastic goal, Majok Majok akateseka, akaenda chini, mpira ukajaa katika net. Ni Fiston Mayele. Fei Toto kwa Yannick Bangala, imeshatengwa mpira mrefu mbele kule katika nafasi, Fiston Mayele atafanya nini? Mayele! Hat-trick! Ni Fiston Mayele. Ile kampeni ya kuwapiga kama ngoma inatimia kwenye dakika ya 89 ya mchezo. Ni Fiston Mayele anawaambia haya sasa wananchi, tulieni, tulieni wananchi. Anakwenda kuandaa mpango wa kutetema Fiston Mayele. Haya, Grrrr, Mayele Fiston, bao la tatu kwake, ni hat-trick, hapoi wala haboi, lakini ni bao la nne kwa Yanga. Kumekucha Benjamin Mkapa. Wananchi wenyewe wanafurahia kampeni hii ambayo ilianza kwa kusuasua. Ni Fiston Mayele, Predator katika maeneo kama yale, sio kumfanyia maskhara, ahitaji maskhara. Pengine waliona kama wamemzuia sana kwenye kipindi cha kwanza, wakajiona wamemzoea sana kwenye kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili ameanza nao na inaonekana amemaliza nao.
Sambamba na hilo, timu ya Yanga ikacheza tena mchezo wa raundi ya 4 ya ligi kuu ya NBC katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kuwagaragaza Mtibwa Sugar kwa mabao 3-0. Magoli ya Faisal Salum, Fiston Mayele na Aziz Ki yakawafanya wananchi kusonga mbele. Hivi ndivyo miamba hiyo ilivyokula miwa ya Mtibwa.
Free kick inachongwa kuelekezwa Mtibwa Sugar, na wachezaji wanne wamejipanga pale, huku Faruk Shikalo kaendelea kutoa maelekezo ya wajipange kwa namna gani. Juma Shaban, Soda ya Bemba, Batman Juma Shaban, lakini imeenda kwa upinzani. Kibwana niachwa moja ile kwa Faridi Musa Malik, akampitisha mpira katika nafasi Fiston Mayele, Mayele Fiston Kalala, endelea kusogea tena na mpira Fiston Mayele, Mayele Fiston, Mtumbadi Fiston Kalala Mayele, kama mvua tu, kila mwaka lazima itanyesha. Cleme mali inawekwa katika njia ile, katika nafasi na kakambani ni Stefan Aziz Ki. Walisema afanyi, walisema afungi.
Katika kuhakikisha timu ya Yanga inaendelea kuimarika kiuchumi na kimaendeleo, Uongozi wa timu ya Yanga Sports Club ukiongozwa na Rais Engineer Hersi Said umeingia mikataba miwili na kampuni ya GSM yenye thamani ya shilingi bilioni 10.9. Engineer Hersi pamoja na mkurugenzi wa masoko wa GSM Alan Chonjo wakifafanua undani wa mkataba huu.
Tuliweza kuona iko sababu ya sisi kama Young Africans kureview mkataba na kuiangalia mikataba hiyo itaboreshwa vipi, na ikiweza kuboreshwa, maana yake mwisho wa siku klabu ya Young Africans itanufaika zaidi. Leo nasimama hapa kusema kwamba tumeweza kukubaliana na kampuni ya GSM katika mkataba wa kwanza wa utengenezaji wa jezi pamoja na vifaa ambata vyenye lebo ya klabu ya Young Africans, mkataba wa miaka 5 ambao mkataba huo thamani yake utakuwa ni kiasi cha shilingi bilioni 9.1 katika kipindi cha miaka 5. Young Africans itakwenda kunufaika na mkataba huo wenye thamani ya shilingi bilioni 9.1 katika kipindi cha miaka 5. Ukitazama vizuri utaweza kuona kuna bilioni 1.5 kila mwaka Young Africans itakuwa inaipata katika kipindi cha miaka 5, lakini itakayokuwa na ongezeko la asilimia 10 kila mwaka. Mwaka wa kwanza kutakuwa kuna 1.5 billion, mwaka wa pili itaongezeka 10% ambayo itakuwa ni bilioni 1.65, na mwaka wa tatu itaendelea hivyo kwa asilimia 10, mwaka wa nne itaendelea hivyo, na mwaka wa tano Young Africans itaweza kuvuna kiasi cha shilingi bilioni 9.1. Niwashukuru sana kampuni ya GSM kwa thamani hiyo kuithaminisha klabu yetu kufikia huko, lakini pia niwapongeze sana klabu ya Young Africans kwa jitihada kubwa ilizozifanya kuweza kuongeza thamani ya mkataba huo mpaka kufikia kiasi hicho. Kwa kipekee kabisa, mkataba huu utakwenda kuwa mkataba mkubwa kuliko yote katika nchi hii katika upande wa kits pamoja na merchandise. Ndugu wanahabari, leo mtashuhudia mkataba wa pili ukisainiwa hapa kati ya kampuni tena ya GSM Group dhidi ya klabu ya Young Africans. Mkataba huo utaangukia kwenye muktadha wa sponsorship au udhamini. Wote ni mashahidi, kampuni ya GSM Foam imekuwa ni sehemu ya udhamini wa Young Africans katika kipindi cha miaka 3 sasa, na kampuni hiyo imeweza kutusaidia sana. Moja katika udhamini huo ambao ulikuwa unaipa kampuni ya GSM haki za kuweka tangazo lake nyuma ya bega au mgongoni, imeweza kuivuna Yanga imeweza kuvuna kupitia mkataba huo kiasi cha shilingi milioni 150 katika mkataba wa awali. Lakini leo hii kwa mjadala mzuri ambao umefanyika kati ya pande zote mbili, kampuni ya GSM na klabu ya Young Africans, mkataba huo umekwenda kuwa improved na kuwa na thamani ya shilingi milioni 300 kwa mwaka wa kwanza. Nikitazama ni ukuaji wa asilimia 100 kutoka katika mapato ambayo Young Africans ilikuwa inayapata katika mkataba wa kwanza. Nao mkataba huu utakwenda kwa mkataba wa miaka 5 wenye thamani ya shilingi milioni 300 mwaka wa kwanza, wenye increment ya 10%, na mwisho wa mapato hayo katika kipindi cha miaka 5 Young Africans itaweza kuvuna kiasi cha shilingi bilioni 1.8.
Sisi GSM tunapenda sana kushukuru wadau wote, sio tu wa michezo, sio tu wapenzi wa Yanga, lakini kila mmoja ambaye kwa namna moja au nyingine ameshiriki katika kuleta maendeleo kwenye kampuni yetu. Mnafahamu kwamba GSM ni kampuni ya Kitanzania inayomilikiwa na Watanzania kwa ajili ya kumhudumia mtu yoyote, sio tu kumwangalia kwamba ni mwana michezo wa timu fulani au mshabiki wa timu fulani. Na tunashukuru kwamba mmeona thamani katika vitu ambavyo tumevifanya, hususan katika kuzalisha na kusambaza jezi pamoja na vitu vingine ambavyo tunavizalisha. Ubora huu tunaleta shukrani kwenu, lakini ni ubora ambao unajionyesha na kujidhihirisha hata katika bidhaa nyingine zetu mbalimbali. Tunazo bidhaa za majumbani kama vyakula kwa maana ya nazi, nyanya, hamira. Tunavyo bidhaa za spare parts za magari madogo, magari makubwa, batteries na kadhalika. Tunazo furnitures, tunazo nguo na mavazi kama Max, tunavyo vitu vya ujenzi kama mabati na kadhalika. Na yako mengi ambayo tutaendelea kuyafanya katika taifa letu. Na kwa kuona hivyo, tukaona tulete ubora huo huo katika timu kubwa hapa nchini na timu kubwa hapa barani Afrika ya Yanga. Kwa kusema hivyo, tukaona turudishe fadhila Kwenu wanayanga, kwenu wananchi, kwenu wapenda michezo na kwenu taifa kwa ujumla wake. Hatujaangalia tu kwamba kwa sababu ni Yanga, lakini tumeangalia mustakabali mkubwa wa taifa letu la Tanzania katika michezo, kwa sababu tunaamini na tunaona mchango mkubwa wa michezo katika taifa letu, nchini na nje ya nchi.
Kikosi cha timu ya wanawake cha Yanga Princess kipo katika maandalizi ya kujiandaa kuelekea msimu ujao. Huyu hapa kocha mkuu Edna Lema akielezea kile kinachoendelea kwa sasa kuhusu kikosi hicho, huku akidadavua ni kwa namna gani wanajiandaa kuelekea katika msimu ujao.
Kwanza tunaendelea vizuri na maandalizi, lakini tulisajili kwa mahitaji, kwa maana kwamba ni maeneo gani ambayo yalikuwa na mapungufu tutengeneze, tusajili wachezaji ambao tutatengeneza kikosi ambacho kitakuwa bora kwa ajili ya kushindania ubingwa na kuwa na timu bora, kwa sababu unapozungumzia Yanga, Yanga ni timu kubwa, kwa hiyo lazima kusajili kuangalia na aina ya wachezaji ambao tutakuwa nao kwenye kikosi waendane na hadhi ya klabu yenyewe jinsi ilivyo.
Kuelekea msimu ujao pengine kipi mnakuja nacho? Tumeona Simba Queens wakiwa dominant kwenye ligi, pengine nyinyi sasa kipi mmejiuliza na kipi mnaenda nacho kuhakikisha msimu ujao mnatoa na nyinyi ligi kuu?
Kila timu inatamani kuwa na mafanikio, na sisi tunafanya maandalizi kwa maana ya kuhitaji mafanikio kama timu, na hatuwezi kuizungumzia timu moja tu peke yake kwa sababu mafanikio ni hatua. Nadhani tulipofika sasa hivi tunahitaji kupata mafanikio kwa sababu ni muda mrefu tumekuwa tukiwatengeneza wachezaji, kutengeneza timu. Hapa hiki ambacho tumekifanya msimu huu ni kuendelea katika maboresho yetu kwa ajili ya kuboresha kikosi kupata timu nzuri. Kwa hiyo tunaamini tutakuwa na msimu bora, na niseme tu kwamba kuwa na wachezaji bora peke yake hauwezi kuwa na garantia ya kushinda ubingwa. Unatakiwa ufanye kazi kwenye kiwanja cha mazoezi kuhakikisha kwamba unatengeneza timu nzuri na timu bora ambayo italeta ushindani, kwa sababu timu bora inatengenezwa, lakini wachezaji bora wanaweza kuwepo, lakini usiwe na timu bora. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kufanya kazi kwenye kiwanja cha mazoezi baada ya kufanya usajili, kuhakikisha tunatengeneza timu nzuri ambayo itaenda kushindana.
Mkurugenzi wa ufundi wa Yanga Sports Club Mwinyi Zahera anaeleza namna maendeleo ya vikosi vya vijana chini ya umri wa miaka 17 na miaka 20, lakini pia amegusia mtazamo wake kuelekea mchezo wa marudiano dhidi ya Zalan FC unaotarajiwa kuchezwa Jumamosi hii katika dimba la Benjamin Mkapa.
Awe achaguliwa, awe yasema kama huyu njo atasanya yote. Ndio tunafikia hapa. Bado hatuyaamua kwa kusema kama huyu anachaguliwa, bado.
Vipi kwa upande ule ambao ulikuwa kwa upande wako ulikuwa unauona mgumu sana, upande wa umri, kwa upande wa vijana under 17, under 20, kwa waliobakia mnafikiri hawa wanaendelea kukidhi umri?
Yeah. Kwa namna ya kwa umri tunalazimisha kabisa wachezaji wote wa kwanza tunaangalia tu, nikaangalia tu sura hivi, najua huyu ni nani, ni iko au haiko, unasikia? Na sababu tunatafuta kutia ile politic ya mchezaji wa 17 inafaa kuwe na umri wa miaka 16, 16 na nusu, sababu wafanye hata miaka hii mbili wa 17 kabla yeye kwenda under 8, under 20. Okay? Na pale mchezaji atakuwa anajifunza vizuri sana. Mkamata kama alishakuwa na umri wa miaka 17 anafaa mwaka moja, kama ni mzuri sana sio kosa, sio vibaya. Na ila kwa ngambo ya umri tunategemea yayo sana sana sana. 17 hatuwezi kuwa na mtoto mwenye na umri unaisha pita, tumchezeshe. Hapana. Kiliyofanyika Yanga mwaka huyu ni kikubwa vile vile. Kikubwa sababu gani? Usajili mkubwa, wachezaji wakubwa wa experience kubwa. Nadhani kama wakati wanaingia mechi ya kwanza, kweli kuna hata kama timu tulicheza nayo ni timu moya ilionyesha vitu vidogo vidogo, okay? Me ila hata kama inaonyesha vitu kidogo, kuna kujifunza. Kuna kujifunza timu, level ya timu mlicheza nayo, kuna kipindi kenye nao walitafuta kuonesha kitu fulani. Wakati wanatafuta kuonesha kitu fulani pale tuna cut, tunajua hapa sasa tunafanya film mkichwa, ingekuwa Esperance de Tunis, ingekuwa El Hilal, ingekuwaje? Na ndio pale kweli kwa hiyo unajifunza kwa kujua kama nikakutana na timu kubwa inaweza kuwa hivi. Sijui kama unanielewa. Okay? Na hii kufuatana na swali yako, nadhani kama Tunapaswa kuendelea kujenga timu kuhusu mentality ya ucheze na concentration ya wachezaji kuhusu mamechi ya Champions League. Juu Champions League ni tutafikia hatua ya matimu nzuri, matimu kubwa sana. Unasikia? Na pale sasa nadhani wachezaji wote tunao mkichwa yao wanajua kama hapa sio hii timu ya Sudan tunacheza nayo. Hapa tunacheza na El Hilal, hapa tunacheza na Esperance de Tunis, na mkichwa mchezaji. Unasikia? Level ya mchezaji inapanda. Inapanda. Unasikia? Kwa matayarisho tu mkichwa itatuma mchezaji anapandisha level yake. Na wachezaji tunao mwaka huyu walishajua ile mamechi, walishaicheza nyingi.
Mashabiki wa Yanga mkoani Manyara nao wao wameitakia heri timu yao ya Yanga Sports Club kuelekea mchezo wa marudiano wa michuano ya klabu bingwa Afrika dhidi ya Zalan FC.
Mechi yetu ya pili kwa kwetu sisi haina shida. Safari tumeianza na tumeshamaliza tayari. Hata ukasikia ugali mtamu sio wa jela. Ugali mtamu lakini sio wa jela. Haunogi huo. Hata ukasikia una kuku na nini lakini sio kitu kama hiko.
Unamaanisha nini huo msemo wako?
Huo? Yaani kwamba pale hakuna jipya kitakachotokea. Mfungwa anaweza akabadilika, mfungwa abadiliki kwa askari magereza, ila askari magereza anabadilika kwa mfungwa. Kwa hilo si hatuna shida juu ya hilo.
Swala la kuogopa hakuna, kwa sababu ile ya Zawadi ilikuwa ya kwanza ilikuwa ugenini, japo tupo nyumbani. Na raundi hii ni nyumbani kama nyumbani, hakika tutafanya mazuri zaidi.
Magoli yapungui zaidi ya 4 na Mayele lazima aongeze magoli. Yeah, namkubali sana.
Nao mashabiki wa Yanga jijini Dar es Salaam hawakuwa nyuma katika kuitakia timu yao ushindi kuelekea mchezo wa Jumamosi dhidi ya Zalan FC.
Yanga kashapiga mguu mmoja mbele. Yanga kikubwa mechi inayokuja hii anachokiangalia zaidi mechi inayofuata kuliko hii, kwa sababu kuna 90% mechi imeisha. Angalau linaweza likatokea yote kwenye mpira, lakini kuna 90% mechi imeisha. Kikubwa mimi kama mimi nawasisitiza washabiki tujaze uwanja. Nimeona klabu leo imetoa viingilio mechi kiingilio cha chini 2000. Kuna watu hawajawahi kwenda uwanjani hata siku moja, 5000 nyingi, 2000 ubwete, sio tunasema nauli ubwete ya kuingilia mule. 2000 tuje mtoko wa wiki unaitwa. Hamna mtoko wa wiki zaidi ya 2000, unaenda una enjoy soka, una enjoy pasi, una enjoy kila kitu, magoli safi. Wananchi, nasisitiza wananchi, Jumamosi tuujaze uwanja.
Kwa mechi hii kwa hawa jamaa sasa hivi sisi hawana shida na sisi. Kama kwa watoto tumeshawatoa. Na timu tuliokuwa nayo kwa kweli sasa hivi ni mzuri. Kwanza tuna uongozi bora na tuna timu mzuri. Unaona bwana. Kwa hiyo timu yetu kwa kweli sasa hivi mimi nadhani umeona hata jana katika hii ligi kuu kwa jinsi timu ilivyokuwa na focus ya kuforce, tuna maforward wazuri, tuna mabeki wazuri.
Sisi moto umeshawaka, hakuna cha kuuliza swali. Sisi tunawapa salamu hao kati ya wa Ethiopia na Al Ahly si wa Sudani hao, kwamba sisi moto ushawaka, sisi haturudi nyuma. Sisi kama Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Sawa bwana, haturudi nyuma. Kinachofuatia sisi ni kichapo mwanzo mwisho. Wewe mwenyewe umeona jana football alivyopigwa. Ule ni mpira wa shule, sio mpira wa bla bla. Alokuja sisi ajipange. Sio anakuja tu kwa maneno maneno, ajipange. Sisi hatuna lingine yani. Sisi tunachosema kwamba wapinzani wetu wakae vizuri.
Na nadhani sasa vitu vingi Nabi ana nafasi ya anaanza kuingiza sasa zile falsafa zake, kwa sababu kwanza kaletewa wachezaji ambao anawahitaji, na tunashukuru uongozi wa Yanga kwa maana umesajili wachezaji ambao ni, yani tunasema wale ni first class, wachezaji wa daraja la kwanza, na hawa ndo wanatuletea sasa hivi Yanga tunakuwa tunapata matokeo bora. Na hata ukiangalia mechi yetu ya jana ya Mtibwa, Yanga wamecheza mpira wa kiwango cha juu sana. Lakini yote kwa yote, kwa kipindi hiki timu yetu inashiriki michuano ya CAF Champions League na sisi ndo mabingwa wa ligi kuu wa Tanzania bara ambao hatujawahi kufungwa. Kwa hiyo nadhani kwa ubora tuliokuwa nao wapinzani wetu wajiandae.
Ameshatengwa mpira mrefu mbele kule katika nafasi, Fiston Mayele atafanya nini? Mayele! Hat-trick!
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi, mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Yanga sasa inajipanga kutetea mataji yake matatu iliyoyapata katika msimu uliopita.